Sasa ni habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Ravia Idarus Faina, mbunge wa Makunduchi.
Swali la mbunge Ravia Idarus kutoka Makunduchi linauliza, je, ni kwa nini vyama vya michezo ikiwemo TFF na TOC vimekuwa vikibadili katiba zao kwa lengo la kuwalinda viongozi walioko madarakani na kudhibiti Watanzania wengine wasigombee nafasi hiyo katika vyama hivyo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na Naibu Waziri Pauline Gekul anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Kwanza najibu kwa wizara hii, sina hakika sana. Karibu sana kwa majibu yako Mheshimiwa Pauline Gekul.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai siku ya leo tukaendelea kutimiza wajibu wetu sisi wabunge wa bunge hili. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kuniamini tena na kunifanya naibu katika wizara hii. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Lakini la tatu pia Mheshimiwa Spika, niwatakie kila laheri wanahabari wote kote nchini na duniani pia katika maadhimisho ya siku yao ya uhuru wa vyombo vya habari. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ravia Idarus Faina, mbunge wa Makunduchi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vyama vya michezo Tanzania vinasajiliwa kwa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa namba 12 ya mwaka 1967 na marekebisho yake namba 6 mwaka 1971 pia namba 3 ya mwaka 2018 pamoja na kanuni za msajili za mwaka 1999. Mheshimiwa Spika, pamoja na mahitaji ya kubadili katiba za vyama kujitokeza na kufanyika, katiba hizo haziwezi kuanza kufanya kazi mpaka zisajiliwe upya na msajili wa vyama vya michezo ambaye hupitia upya kuona kama kanuni zinazosimamia michezo na sheria zingine za nchi zimeangaliwa. Iwapo msajili atabaini kuwa suala ambalo limeingizwa katika katiba halina maslahi kwa chama na taifa ikiwemo masuala ya utawala bora, msajili amepewa mamlaka ya kisheria kukataa usajili huo kwa mujibu wa kanuni za usajili za mwaka 1999 kifungu 11(3) A na B. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba shirikisho la TFF na TOC hayajawahi kubadili katiba zao kwa lengo la kulinda viongozi walioko madarakani, kwa kuwa mabadiliko hayo yote ya kikatiba ni lazima yakidhi vigezo vya usajili vinavyosimamiwa na msajili wa vyama na vilabu vya michezo nchini, ikiwemo utawala bora na ukomo wa muda wa uongozi chini ya BMT.
Mheshimiwa Idarus, Ravia Idarus, una swali la nyongeza?
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini kwenye TFF ukomo wa uongozi ni vipindi vitatu vya miaka minne minne, lakini kwenye TOC hakuna ukomo. Je, haoni inazuia uhuru wa watu wengine kugombea?
Ukomo katika uongozi wa TFF kutokuwa na ukomo katika uongozi wa TOC hakuzuii Watanzania wengine kugombea, ndio swali lake. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Ravia kwa niaba ya Waziri wa Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa TFF wao wamekwenda vizuri kama alivyosema, lakini TOC wanaendelea kufanya marekebisho katika katiba yao. Mheshimiwa Spika, katiba yao mwaka jana walirekebisha, 2019 walirekebisha, 2020 msajili aliweza kuipitisha Novemba. Na katika marekebisho ambayo wamefanya sasa, Mheshimiwa Spika, wameweka kipengele cha kwamba mtu akigombea nafasi ya urais basi ahudumu kwa term tatu. Akishahudumu kwa term tatu ya miaka minne minne, miaka 12, baada ya hapo asirudie kugombea nafasi hiyo, bali sasa apande juu aende IOC au kwenye nafasi zingine. Kwa hiyo wameendelea kuboresha vile vipengele ambavyo vinaminya uhuru wa watu wengine na wengine kuendelea kugombea. Asante.
Asante sana. Sasa wana michezo wengi hapa, lakini namuona promota wa masumbwi Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, uliza swali lako tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kama ilivyo kwa chama cha TFF kwenye eneo la ngumi kumekuwa na ubabaishaji mwingi sana kwa kitu kinachoitwa rais wa ngumi. Je, serikali ina mpango gani wa kusimamia Uongozi huu unaokaa kwa muda mrefu bila kufuata katiba kama inavyosema. Asante kwa kunipa hiyo nafasi.
Majibu ya swali hilo tafadhali. Na watu wa michezo wanapenda sana kujiita rais, rais, unakuta rais wa Yanga, rais. Sasa kwani mkijiita mwenyekiti shida nini? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwakagenda, mbunge wa viti maalum Mbeya. Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara kupitia BMT lakini kupitia kwa msajili tunaendelea kufuatilia hizi katiba ambazo wamechomeka vipengele ambavyo vinawafanya watu kuendelea kukaa madarakani. Mheshimiwa Mwakagenda, swala lako tunalipokea na pia nitafanya ziara katika maeneo hayo na tutapitia katiba yao pia kwa upya tuone ni wapi wameweka vipengele hivyo. Ni kuhakikishie kupitia msajili tutaangalia na tutashauri, lakini pia wanachama mtushauri pale ambako mnaona hizi katiba zinakandamiza uhuru wenu katika vyombo hivyo ambavyo mnashiriki vya kimichezo. Tuko tayari kupokea ushauri wenu.
Asante. Kwa sababu ya muda, waheshimiwa wabunge, mtaona tunakimbiza muda, tunaenda wizara.